Inawezekana kwamba kuna shida ipo kati ya Kajala na mtoto wake Paula, kwa sababu kwa yanayoendelea huku mtandaoni ni wazi kabisa kuwa hakuna maelewano mazuri maybe, au tu pengine wameamua kuondoa mahusiano kwa maana ya kufuatana kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye peji ya Kajala utagundua kwamba hamfollow kabisa mtoto wake Paula, lakini pia hata Paula naye amemunfollow mama yake, yani hamfollow tena kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini ukienda pia kwenye bio ya Paula pale Instagram, alikuwa ameandika kwamba yeye ni daughter of Kajala na Majani, yani aliwatag baba na mama yake, lakini sasa hivi amepunguza ile na kuandika tu daughter of Majani, ameondoa ile Kajala. Ukienda kwenye bio yake pale inasomeka kwamba Paula Paul Tanzania, alafu ameweka Netherlands hapa nafikiri, Fly Girl, God's favorite, alafu chini aliandika daughter of Majani and Kajala. Lakini sasa hivi ukitoa, I mean ameiondoa ile ya Kajala, imebakia Majani peke yake. So amemuondoa mama yake hapa kwenye bio, unajua utambulisho kwamba mimi ni mtoto wa fulani. So sasa hivi amembakisha baba yake tu na mama yake amemuondoa kwenye bio yake huko Instagram. So inawezekana maybe hakuna maelewano mazuri ama kuna shida ambayo ipo kati yao ndio imepelekea yote haya kuweza kutokea huko mtandaoni. Wengine wanadhani labda kwa sababu ya hizi tetesi za kwamba mama yake amerudiana na Harmonize, maybe mtoto hajapenda na ndio maana labda ameamua kufanya vitu kama hivi, au sio? Hatufahamu, lakini watu wanajaribu kudhani kwa sababu mambo haya yameanza kutokea tu baada ya hizi tetesi za kwamba Harmonize na Kajala wamerejea kwenye mahusiano kama zamani, na ndio hivyo tena mtoto wao naye ameshaanza kureact huku mtandaoni kwa kuondoa baadhi ya vitu. Mamake naye pia akamunfollow, mpaka Rayvanny naye ambaye tunakumbuka alikuwa anamfollow zamani, sasa hivi hamfollow tena. So sijui, tusubiri tuone kama kuna chochote kile ambacho kitakuja kuwekwa wazi, lakini so far inaonekana maybe hakuna maelewano mazuri na ndio maana yamepelekea haya yote kutokea, au maybe sasa hivi wameamua tu kupumzishana, mama hataki kumfuatilia mtoto kwenye mitandao na mtoto naye pia hataki kumfuatilia mama. Lakini hili la kuondoa jina la mama pale kwenye bio, kwa maana ya kwamba daughter of Kajala and Majani, kidogo hili linatia mashaka, inawezekana kuna kitu hakiko sawa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.